Nikwambie kitu, nimekuambia hivi, kila kipindi cha Mwijaku na yule bi mkubwa aliyama ali na yule mdada ndani jirani mpaka Desemba utakuja kwangu uniambia.
Jirani.
Kwa sababu Mwijaku peke yake anakichafua. Na umeona Mwijaku anavyokichafua? Yule Godland amemleta nani?
Chief Goodlove.
Amemleta nani? Oh. Pale wataenda watu nyamja waona. Na majirani kweli wamekuja muokota pale kwa mwamba. Wanamwita chifu?
Good Love.
Yes, namkubali sana yule mwamba. Ya yule mwamba namkubali. Wewe mwamba kama unanisikia mimi nakukubali mwanangu unachokifanya. Mwamba anavyovifanya mimi naamini kabisa ndio maana Harmonize amekwamba tutafute hela. Unasoma? Yule sio kwamba sana tutukana, sio kwamba hatuzi yake, hapana. Sawa bana. Anatufundisha jinsi gani ya kutafuta pesa. Mwenyewe anakwambia nguvu ya jicho la tatu. Si ndio bana? Hizo ni sentensi zake za kwenye harakati za kutafuta pesa, ila nyinyi mnaanza kumdiss tofauti. Mimi namkubali mwamba maisha yake anaoishi. Kwanza na maisha mazuri, amejitafuta, mnaanza kumwambia sio anatumia mambao, anatumia nini. Oya mwamba, shout out mwanangu. Piga kazi, pambana hivyo hivyo na tutaendelea kuangalia mwanzo mwisho. Asiyependa kimpango wake, anayependa buku milionea bukue, awe kama wewe. Lakini mwisho wa siku mwanangu umetisha. Namkubali sana yule mwamba. Mwijaku kamleta yule mwamba. Chifu Good love.
Good Love.
Namkubali yule mwamba, namkubali kila nikiamka asubuhi lazima niingie kwenye page yake. Anavyoviongea mimi ananifundisha kitu fulani, nakuwa na hasira ya maisha. Umeelewa sijui? Kwa hiyo mwisho wa siku tutafute hela, tupambane.
Okay, meneja, kwa kumalizia, nini ambacho ungependa kuweza kuambia mashabiki zako lakini pia mashabiki wa muziki wa Tanzania?
Mimi mashabiki zangu ninachowaambia, sawa bana. Harmonize aka Harmonize au Konde Gang Bakhresa, sawa bana. Ametupa mchongo hapo kiganjani kwako, buku milionea au sio bana? Weka buku upate mamilioni. Mwanzo mwisho. Hichi ndio kwangu mimi ambacho naweza nikakiongea kwa mafans ambao wa Konde Gang, sawa bana. Buku tu unakuwa tajiri. Buku tu pikipiki yako tunakuletea hapo ulipo. Buku tu tunakuletea ndinga. Buku tu tunakuletea kitu chochote unachokitaka papo hapo ulipo. Kikubwa vigezo na masharti huzingatiwa. Uliniambia kuna jemedari pale Clown, eh? Jemedari atakuja kuleta ushindani kidogo. Namkubali yule mwamba kwa sababu gani? Kwa hiyo kipindi cha jemedari kuna jemedari na Hansi.
Joflea, Hans Rafael, yupo Paul Mkai, yupo na Pablo Alma.
Sasa upande wa pili unajisikiaje? We, Pablo naye yuko huku. Kwa hiyo kuna Pablo, Hans, Jemedari, Jof na nani? Mwingine sio mjua wewe?
Na Paul Mkai kutokea Wasafi.
Paul Mkai. Sema hapa wote mkali wao mwanangu wa draft.
Wapopo tu.
Haya. Hiyo dogo sijui idea ile kaipatia wapi.
Watu walikuwa wanajiuliza kwa Chama atacheza wapi, lakini kapata
Chama anacheza subirini kesho.
nafasi.
Bunge linachezwa kesho South Africa hapo uwanja alicheza Manchester United sijui na Ureno sijui mtajua wenyewe. Wewe nyinyi mababu mtajuana wenyewe, sisi shida yetu ni furaha. GSM sisi kazi yetu ni furaha na heri. Mambo ya mababu, mambo ya vikongwe, mambo tumeshaweka pembeni. Mimi mwenyewe hapa na mababu, mababu zangu bwana kaeni pembeni. Sawa bana, kazi yenu nyinyi ni kuweka tu ubani huko na kunipiga dua kunuti kali, mimi nipate hela huko, nikishapata hela ninawaletea huko mbuzi na nyinyi mnachinja mnakula. Au sio bana? Mashamba ufuta. Mimi binafsi yangu mimi siamini kama pesa iko mjini. Mimi ndo maana nalima.
Pesa iko wapi? Pesa iko wapi?
Baba, wakati tunasoma wazee wanakuambia ukiitaka mara unaipata nini? Unaipata wapi? Eh?
Shambani.
Ukiipata mara unapata wapi? Kuna shairi moja unalipata lile? Nitampigia fau mashairi nipigie ile neno. Ukiipata mali iko shambani. Mimi nalima ufuta, nalima korosho, nalima nini kunde, au sio bana? Nalima kila kitu ambacho kina fursa nyumbani na naweka hela. Upo? Yaani nalima korosho, ufuta, kunde. Sawa bana? Na ndio maana nimewekeza kibao na sauni ya kike na migawa na vibaa vibaa, au sio bana? Hiyo vinanipatia pesa ya kula. Umesoma? Sasa kuna mpuzi mmoja anakuambia, tafuta kazi ya kufanya, unapiga piga kelele, kupiga piga kelele katisha kwa balozi hapo nachukua mkwanja mimi kwa mwezi. Wewe una akili nini? Hala. Hizi kelele ndizo ambazo zinatupatia mkwanja na sio kelele tu babu. Sisi watoto Kimakonde tunajua kutafuta pesa. Pesa si iko nyumbani. Wewe unafikiri Harmonize pesa anapata mjini? Harmonize anaweka la korosho kutoka hapa hadi Mbagala Kuu huko. Sio unanielewa? Machifu kwa machifu ndio analihudumia lile shamba. Korosho zizae zizae. Lazima zizae tu. Eni uzae usizae utazaa. Chifu asimamia shamba. Agusi mnyama yoyote, agusi mwizi yoyote. Ukienda kuokota korosho kuna shamba la Harmonize unakaa hapo hapo. Kwetu kuna desturi hiyo ujue. Unafahamu swala hilo? Wa Makonde mtu akishalima manazi yake, mikorosho zake, ukienda wewe kula bibo, chukua bibo, gonga korosho acha. Ukiondoka na korosho baba uondoke. Uko papo hapo mpaka mamba anakuja kukunasua. Saa ngapi? Na si kwetu iko hivyo. Mimi shamba langu la mikorosho nimewachia wazee wa Ndewa huko.
Mimi shamba langu uchukue korosho uondoke nayo. Wewe una akili? Mimi napiga kelele kuna tafuta ile kuna kosa kosa na magari huko. Wewe utamasiala nini? Wewe lazima urisk maisha ili upate maisha. Ndio maana nimekwambia namkubali Chief Goodlive. Yule mwamba anajua kutafuta pesa, anatuambia ukweli. Ila sisi sasa wabongo tunapenda kazi tatizo hawana. Wewe kama unalala hata sehemu kupata 200 200 una wewe unafikiri mwenzako utacha kumchukia wewe. Unaamka asubuhi pa kupatia buku una, pa kupatia 2000 una.
Ukiwa mvivu
Ndio unakuwa na wivu. Ndio haya tunazungumza hapa. Sawa, mwenzako ameamka asubuhi na sehemu yake kwenda kujipatia kazi buku buku. Mchawi yule. Mchawi vipi? Kama mchawi na wewe karoge, kama una uchawi rahisi. Kama uchawi rahisi na wewe karoge au la tukupeleke nyumbani. Ndio. Riyama Ali amebukua mamilioni. Unajua kuna kuchamba, sawa, alafu kuna kuwa mtangazaji. Upo? Hivi wewe Riyama ndo akae pale aanze kuchamba, wewe utakaa? Wewe unamjua dada vizuri? Nilishakwambia Alikiba katika vitu ambavyo anavifanya vizuri ni kumchukua yule dada. Dida achambi. Dida anagusa maisha ya watu. Sasa hapo sio uchambuzi. Yaani kuna kugusa maisha ya mtu alafu na kuchamba jirani. Si ndio kipindi chao kinaitwa Jirani? Crown FM. Nani?
Riyama
Riyama Ali na Mwijaku na kuna dada mwingine.
na kuna mdada mwingine.
Kipindi chao kinaitwa Jirani. Kwanza kipindi kina wiki mbili sijui kina wiki tatu, kimekuwa the best. Kinafuatiliwa. Nimeona kinafuatiliwa sana. Sawa bana, kina views wengi, watu wanafuatilia kwa namna moja. Mimi mwenyewe mpenzi wa hichi kipindi kwa sababu ninapenda yale mashamsham. Unajua mimi mtu wa Kiswahili ya, lakini mwisho wa siku ukiniwekea Dida hapa na Riyama, nenda kwa Riyama kwa sababu Riyama ni mchambaji asilia wa mtaani. Sawa, huyu sio mchambaji, huyu anagusa maisha ya watu. Anaingilia maisha ya watu, familia za watu. Sawa? Afu na kuchamba. Yaani kuchamba wewe unachamba tu. Yaani hata une chambo huko hujui kama unachambua eh? Lakini kichambo kinakuhusu. You know what I'm saying? Kama kuna mama mmoja hivyo anamuita Mariamu Migomba. Unajua Mariamu Migomba? Ni Makonde mwenzangu ule. Sawa, ni mtu wa kusini yule mdada. Mtamu sana yule mdada naye yule. Kama akija Crown FM itakuwa the best. Ni mtamu vile vile. Unajua lazima tupate wanamama ambao wana mashamsham. Sawa? Yaani muda wote wao wanachachuka yani. Radio lazima ichachuke. Wewe unaona Misso Misondo anavyochachuka. Misso Misondo ndo kaibeba EFM. Unafahamu sana hilo? Kachachuka kuanzia yani yeye tu peke yake, si ndio bana? Ameifanya EFM yote iwe the best. Kwa sababu ni mtu ambaye anafuatiliwa. Sawa, ukimkuta kwenye madege ya Mama Samia yupo Ikulu, yupo, ni mtoto mdogo tu ametoka Chitoli hapa, hata mwaka hana mjini hapa, lakini jiji ameliteka. Uongo. Kwa hiyo tunataka vijana kama wale wenye weledi, watoto wadogo, lakini mwisho wa siku wakikaa kwenye kibodi wanafanya vitu ambavyo hamezi. Sawa bana. Kwa hiyo wana mama kama wale pale ukiwapata, si ndio bana, kuna vipindi kama vile unajua hii Tanzania, si ndio bana, tupo kwenye matabaka tofauti tofauti. Umesoma, kuna wengine wanapenda Uswahili, sawa bana, kuna wengine tunapenda maisha ya kimaskini japo kama tuna vyetu, kuna mwingine anapenda maisha ya juu, au sawa bana. Kwa hiyo hawa kina Riyama hawa na huyu Mwijaku na yule mdada wanatufurahisha kitaa.